Yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Wapenda amani na zogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Mgosi kama mgosi.
Kibibi huyo.
Niambie.
Safi za siku nyingi.
Safi, tunashukuru.
Umepotea.
Ni ipo tunapambana, tunajua letu hili.
Safi sana. Haya, vipi mtoto wetu wa kike wa kiume yule?
Mgosi wewe nawe tena usipitwa bwana kitu.
Wewe umekula sana maembe yangu mpaka genge limefilisika na inaitwaje huu udongo. Haya, vipi wa kike wa kiume yule?
Bahati mbaya mwenzio mtoto mwenyewe nimekosa.
Pole sana ese.
Nimeshapoa.
Mungu atakupa mwingine.
Amina.
Jitahidi na mazoezi tu.
Umeanza mambo yako. Hujaacha tu.
Naachaje bwana, na hii ndo fani yangu bwana.
Haya, mbona huonekani mtaani?
Mi bwana kiukweli kabisa mtaani sipo. Nilishahama. Si umeona hata genge letu lile pale limekufa. Mimi sasa hivi niko, umeona hii soko. Hapo ukiingia, yani ukisema tu hata ukikutana na mtoto mdogo namna hii, muulize tu Mgosi, basi atakuleta.
Na mbona mimi ndo napoletaga sana hapo uji kuuza?
Huja kusikia neno Mgosi?
Umo. Sijapataga tu kuuliza uliza.
Basi wewe ukija tu ulizia kwa Mgosi ni wapi, mzee wa binzali binzali ndimu ndimu na nini, niko hapa.
Haya, nitakuleteaga uji.
Unauza uji wa nini huu?
Humu kuna uji wa mchele na uji wa ulezi.
Sasa uongeze chupa nyingine ya nani alikasusu, manake si unajua si watu wazee wa alikasusu Tanga.
Haya bwana.
Haya, hamna neno bwana.
Haya mgosi.
Haya, naona unazidi kuwa mzuri.
Umeanza.
Wewe mimi wewe siwezi kuishi na mwanamke kama wewe. Pumbavu, pumbavu.
Shani. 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 Dadako Dora hapa. Naomba nifungulie.
Kulikoni dada?
Shani. Dula amenipiga leo. Amenipiga. Sipati kukuambia.
Mbona shemeji anakupiga mara kwa mara jamani?
Yaani mimi hata sielewi Shani. Ni huo wivu wake tu. Maana yake ameniomba simu. Anaomba simu ampigie rafiki yake. Mimi nikampa. Kachukua simu yangu. Sijui kaona meseji gani ambayo nafikiri hajaielewa vizuri, kahisi sijui ya mwanaume, kaanza kunipiga. Yaani nimefanya kukimbia. Nimetoka nje nakimbia na nikimbiza. Ndio nimekuja huku.
Yani shemeji naye kwa wivu. Mnagombana kila siku. Kwa hiyo sasa
Mimi naomba tu nilale hapa. Maana kwa jinsi alivyolewa, nikirudi kule, yaani Shani sijui kama pata kalika. Naomba tu nilale hapa, asubuhi hasira zake zitakuwa zimepungua, nitarudi nyumbani.
sawa, hamna shida kwa sababu leo mama mdogo hayupo. Unaweza ukalala hapa. Najua asubuhi tutatoka kabla yeye hajarudi.
Sawa.
Sawa, pole mwa.
Ndio hivyo.
Dula kiboko. Jamani. Dula kiboko. Sasa usiku huu kweli hajagundua kama huu ni usiku jamani mpaka hivyo kweli. Anategemea utakuwaje au utakuwa wapi?
Wala hajali chochote, unafikia anajali. Kwanza sidhani kama anajua kama nimekuja huku.
Kweli ndoa kazi. Mimi siwezi kuolewa. Nataka mimi mambo kama haya. Siwezi. Haya dadangu, karibu.
Kibibi, umeniona mtandio wangu? Hizo ni dharau ama jeuri? Sina kuuliza.
Mtandio gani unaniulizia mimi?
Wewe mitandio yangu huijui. Tena sikiliza nikwambie, mtandio wangu nikopo nimeuweka pale juu ya begi. Lakini toka nilivyotoka nimeangalia ule mtandio siuone. Alafu nakuuliza unakaa unaninyari, unanipandisha, unanishusha mimi mke mwenzio.
Hivi Muli, mimi na vitu vyako wapi na wapi?
Sio swala mimi na vitu vyangu wapi na wapi. Mtandio unakaa mule ndani na mimi naishi na nyie. Nitaacha kumuuliza nani? Si ni nyie?
Kwa hiyo wewe ndio humo ndani umeambiwa mimi nimechukua mtandio wako. Eh? Mimi na wewe nguo zangu kila mtu nguo zake zinakaa peke yake.
Umeuona hujauona?
Mimi sijaona mtandio wako. Labda jaribu kuuliza hao walikuwa huko ndani.
Au machizi maji ndo kabisa nimewauliza wanajifanya wamelala humo ndani. Mimi sitaki kuonekana mbaya kila siku. Nikiongea naonekana kwamba Muli mkorofi, Muli mkorofi. Jamani, sitaki utani na vitu vyangu. Sitaki mtu aguse vitu vyangu. Sijui unanielewa? Mtolee macho. Tizame kwanza.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Wewe umelala wapi?
Alilala kwangu, alikuja usiku nimeshindwa kumfukuza.
Wewe una mamlaka gani ya kulala na mke wa mtu kwako? Nani alikwambia mruhusu alale kwako? Sina naongea nawe. Mmegeuka mabubu.
Hapana mume wangu, kwa hali iliyokuwepo jana nisingeweza kuendelea kukaa hapa. Ndio maana nikaona tu nitoke kwanza hasira zako ziishe.
Yaani nyinyi wanawake nyinyi mkoje? Wanawake nyinyi mna nini kwenye vichwa vyenu? Wewe unahisi kukimbia ndani ndo kuwa na majibu ya ugomvi wangu mimi na wewe? Kumbe nini? Sawa. Si umeondoka hujalala? Sitaki nikuone hapa. Nenda huko. Nenda naye huko.
Nisamee mume wangu. Naomba unisamee. Jana ulikuwa na hasira sana, ndio maana nikashindwa kuendelea kubaki. Nikaona tu nitoke ili hasira zako zipungue.
Wewe. Iwe mwanzo na mwisho. Nimesemaje? Iwe mwanzo na mwisho. Sitaki nisije kusikia. Sasa wewe jifanye kichwa ngumu, nitakuonyesha hicho kichwa, nitakibomoa hicho kichwa. Wewe bingwa wa kukimbia, si unakimbia nyumba yako umeshindwa kuimudu. Sawa. Sitaki maneno mengi, sawa. Naenda kazini, nikirudi.
Alhamdulillah.
Kaka Mgosi, mambo?
Shani. Haya, ujambo?
Sijambo, naona kumekucha.
Bana, tunakimbizana kidogo na kufuafua kidogo. Unajua tena.
Pole kwa ufuaji.
Asante bana. Haya, niambie.
Yaani kwa jinsi nyumba ilivyokuwa na wanawake wengi, haukupaswa kufua mwenyewe.
Sasa hawa wanawake wote hapa ndani, kila mtu ana mpenzi wake, kila mtu ni mke wa mtu, nani wakuja kunisaidia kufua hapa? Mbona Shani una maneno mengi sana mdogo wangu?
Mbona mimi hata sio mpenzi wa mtu wala mke wa mtu.
Ungenigongea tu pale mimi ningekuja kukusaidia.
Shani bwana. Sasa wewe kweli mtoto mzuri kama hivi ukose mchumba kweli? Mbona kama tena danganyana namna hii? Eh?
Hamna bwana. Yaani dadangu angepata mwanaume kama wewe, aisee angefaidi sana.
Dadako yupi huyo?
Si huyo ninayefanya kazi kwake.
Yaani unamaanisha ni Hudola?
Eh.
He, sasa huyo mume wake ana nini na mimi nina nini? Eh? Ambapo tumetofautiana sana Dola awe na mimi.
Ujui tu. Bwanake mkorofi. Yaani mkorofi yule baba. Dadola hata umwe vipi, hawezi kufua. Usiku anampiga bila sababu yoyote. Dadola ana kazi.
He, hii nyumba kumbe ina visanga eh?
Ujui ndugu yangu.
Tatu.
Katatuka kapanda juu kaanguka. Mgosi.
Haya, niambie.
Yaani hata siamini mboni za macho yangu kama kweli nimekukuta hapa.
Hata mimi mwenyewe nimeshtuka. Kweli milima haikutani lakini haise.
Binadamu wanakutana.
Haya, vipi kuhusu Semeni?
Yaani mimi nimekuona nikasema nikuulize wewe kuhusu Semeni kwa sababu mara ya mwisho Koko alisema alikupeleka kwa Semeni. Mimi anapofanya kazi Semeni sipajui.
He?
Na hajawahi kuja nyumbani kututembelea. Kwa hiyo sijui kama bado anafanya kazi hiyo nyumba, lakini atakuwa yuko hapo hapo bwana.
Kwa hiyo wewe hujui hata Semeni yuko wapi?
Wewe ndo unajua Semeni alipo, wewe si ulipelekwa lakini mgosi. Haya ndugu yangu, ukaona uwe genge la dada yako, umekuja kukimbilia huku. Yaani umeacha genge mpaka kile kibanda kimehamishwa. Hakipo kabisa.
We Tatu we. Kwani mnajuana na huyu kaka? Maana mnaongea tu muda wote mnanichanganya, mimi sielewi.
Unajua Tatu unapenda sana utani wewe.
Amkeni, amkeni.
Wewe nini na wewe nani mbona unatusumbua sumbua hapa?
Sio kwamba nawasumbua, nimewauliza kuhusu mtandio wangu, mmesema hamjauona. Niende nikamuulize sijui kibibi naye ananijibu jibu tu anavyojisikia mwenyewe.
Ah, na usituchoshe bana. Yaani wewe ukilalaga kwa mabwana yako unakuja hapo unafanya fujo fujo. Ah,
Unasemaje wewe?
kwenda huko.
Unajua kwa kuna dharau wewe. Naona sasa tunaanza kukoseana heshima. Au ni Bihaja ndo anakupa kijeuri wewe, si ndio maana yake?
Ha! Hivi wewe Muri wewe, mbona kubwa zima halafu akili ya zimu? Ha? Yaani wewe unakuja hapa asubuhi asubuhi unatuamsha eti nini sasa unataka nini?
Unasema umenihitaji Koko?
Ndiyo, wewe ni kubwa zima lakini akili hamuna. Hivi umeona nani ana kitambaa chako hapa?
Kwa mimi akili sina.
Ndiyo.
Mimi ni punguani. Mimi ni mjinga mmoja, si ndio?
Ndiyo.
Hivi wewe anayekupa jeuri ni Bihaja, si ndio eh?
Kwani wewe umeona mimi sina akili?
Kwa hiyo unataka kupambana na mimi, si ndio maana yake?
Sasa wewe Muri hapo nikosa uone lakini nitakuua wewe.
We Muri. Mkitaka kugombana hapa tusiharibiane mudi asubuhi asubuhi. Kama mnataka kugombana nendeni nje, kawekeni ulingo mgombane, mkifiurana macho ndio mtakuja kulala. Mmenielewa? Watu mnaniharibia nani usingizi wangu. Mimi naota ndoto napaa kwenda mbinguni. Mnakuja kuniharibia usingizi wangu.
Mbona mimi naishi humu ndani muda mrefu sana?
Shemeji yangu acha uongo. Mbona mimi huwa sikuoni?
Sasa utaniona wapi? Kwani wewe unaishi humu ndani?
Anafanya kazi kwa Datuni na chumba kile pale.
Ha? Ndio maana basi tutakuwa tunapishana kwa sababu mimi hapa natoka asubuhi alfajiri. Eh? Naondoka, narudi usiku.
Naona mwenzangu kweli ulizamilia. Uliamua kabisa? Yaani umefilisi genge la dada yako. Umekuja kukaa huku na umepanga kabisa mgosi. Hela umepata wapi wewe? Umepata wapi hela?
Tatu bwana. Sikiza nikwambie, unajua dada yangu bwana mimi naye alijichanganya. Sasa nikaona ili tusivutane sana, mimi nikaamua niachane na pale. Mimi nikaenda hapa kuna soko moja hapa. Nikaenda nikachukua kamkopo kangu, nikaenda nikakopa pale, na soko la serikali. Unajua serikali wanajali wajasiriamali. Basi nikaweka hapo. Nina genge kangu na kaduka.
Hongera sana. Yaani hongera shemeji yangu.
Nashukuru Mungu sana.
Umepiga hatua. Haya mwenzangu. Maana naanza kusikia wivu wivu hapa.
Ha, wivu wa nini tena?
Semeni ana chake kweli?
Jamani, ha wivu.
We Tatu, si uende ukafanye kazi zako, umwache kaka watu afue, uone kama unamchelewesha au?
Makubwa haya shemeji yangu vipi? Maana nakujua vizuri sana, ndo umejiweka nini? Semeni hana chake tena eh? Nimeamini ama kweli usipokuwepo basi na la kwako nalo limeishia hapo hapo.
Wewe nenda kajiandae. Ajiweke asijiweke haikuhusu. Nenda kafanye kazi zako. Bosi wako akukuta hapo utasema nini? Uachi dada, nyanyuka. Muda wote unakaa hapo unafanya nini?
Sasa sikiza nikwambie Tatu. Acha mimi kwa sababu nishapata kamsaada hapa kakufuliwa. Mimi acha nikawai kazini, sawa? Tutaonana siku nyingine.
Nakujua shemeji yangu wewe, mzee wa kujiongeza.
Ha? Kama jiongezaje basi? Na nimepata msaada.
Yaani hamuishi kugombana kama watu na wake wenzao. Hivi nyinyi ni wake wenza ndani huko?
Ni huyu Muri. Asubuhi asubuhi anakuja kutupigia makelele eti tumupe kitambaa yake. Tena ametoka huko kwa bwana yake.
Hivi wewe Muri wewe ni nzima kweli kichwani pako hapo? Eh? Unachodai kitambaa kwa wenzio umewakabidhisha kitambaa hicho? Au kuna mtu mfanyakazi wako kukulindia vitu vyako? Au unajitoa data wewe? Naongea na wewe.
Lakini Biaja, kama nakaa na watu alafu vitu vyangu sivioni, nitamuuliza nani? Na wauliza wananijibu kwa kejeli. Unategemea mimi nifanyaje? Tena hasa huyu ana mdomo kama chuchunge. Muone hivyo hivyo.
Eti biaje? Eti anakuja asubuhi asubuhi. We. Amuka.
Unafanya kizaponation kwenye mwili wangu. Wewe kizaponation gani?
Pole. Eti
Hivi nataka nikuulizeni nyinyi. Hapa kila mtu anatakiwa awe na kitu chake akiweke vizuri, au mtaanza kugombana kila mkiamka asubuhi asubuhi kama mnashare mabwana?
ni huyu Muri huyu.
Sikiliza Muri, mimi sitaki mambo ya makelele. Yaani kukicha tu mtaani wanaanza ehe kwa Biaja kumekucha sasa. Vurugu yani zisizokuwa na maana, zenye maana ziko humo humo. Mimi sitaki mambo ya vurugu vurugu pangu hapa.
Kama wanataka amani humu ndani, sitaki mtu aguse vitu vyangu.
Ha!
Chochote sitaki mtu aguse.
Aguse nani na wewe, acha kuleta upompolilo hapo, naleta ubabe.
We.
Kila mtu amekuja kutafuta kazi hapa.
Eti alafu kwa kipi ulicho nacho wewe nani aguse wewe au una chochote wewe? Kwanza kama mtu kenyewe kama mtikakavu aka.
Of course. Sasa sikilizeni mimi niwaambie. Sasa hivi kila mtu ahifadhi kitu chake vizuri. Mambo ya makelele kelele mimi siyataki. Manake nimeshachoka kumaanika hapa mtaani kwa ajili ya kwenu nyinyi. Si umenielewa? Kama wewe unaona vitu vyako wewe ni bora na vya maana, hutaki mtu aguse, basi ficha, fungia na kufuli kwenye begi lako hilo. Sio kelele hizo, mbona mwili wewe unazihitaji kwa wenzio? Ili mimi niambiwe wewe mimi nakupendelea au niambiweje? Kelele ni kila mtu akija hapa, wewe kelele ni wewe tu. Yaani wewe ndio unajiona wewe bora sana hapa, wewe nani? Mimi sitaki kelele. Jamani sitaki na nyinyi. Sitaki mambo ya makelele. Wewe tena wewe.
Mimi sina kelele.
Wewe mwenye uso kama jisiguruguja wewe. Sitaki mambo ya makelele. Ninapoongea na wewe unaingiza mdomo wako. Sasa nisikie kelele tena hapo. Nakuja kukata mdomo wako huo. Na wewe mtu mzima ovu. Nyo.
Na wewe toka tulale unatuharibia starehe. Ha! Kulala kinipige uone.
Utakung'utwa. Unakuwa kama Betino utakung'utwa.
Mtu una roho mbaya.
Sio unakupa mdomo nao utakupoza siku moja.
Bana wewe naye nenda huko. Mdomo utakupoza wai wa juzi juzi tu.
Sawa. Umekung'utwa lakini mateke mbalimbali hapa nilikuwa naona ingawa nimelala nina macho kichogoni.
Hivi mimi ni wakukung'utwa wewe? Mtu mwenyewe uko hivi umetuna hivi kama libongoje.
We, nisinge kugombelezea hapo ungepigwa pua ingekuwa hivi. Usema asante mimi. Hivi wewe kibibi. Yaani wewe unashindwa kuwadhibiti hao mpaka mimi unipigize makelele nishindwe kulala humo ndani kwa ajili ya kwenu nyinyi jamani.
Biaja, mimi ndio maana nikaa nimekuita ili uende ukaongee na Muli.
Sasa wewe Muli wewe nakushinda nini kwani? Yaani kila siku Muli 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 huyo wa siso au wa noti? Eh?
Lakini Biaja, mimi Muli kila siku naongea naye. Sasa hivi kweli mtu mzima kila siku unamuelewesha tu kitu kimoja, eh? Namuelekeza kila siku namna ya kuishi na wenzie lakini haelewi. Mwisho wa siku kama hapa mimi ananitishia na mimi maisha.
Humo ndani wote watu wazima watupu. Hakuna mtu kipande wala robo. Wote ni watu wazima na wana akili zao timamu. Sema tu wanataka tu kujichetua kuwapigiza watu kelele. Na wewe nawe hapo wa muda mrefu, lakini hawa tu waliokuja juzi juzi wao wanakuvuruga akili yako. Kweli na wewe mwenyewe au punguani wa akili? Eh? Yaani kukicha tu jamani kelele za ndani umwe kelele. Yaani mpaka watu mtaani kukifika asubuhi tu wanajua ehe.
Kwa bibi aje huko kumekucha, kimewaka. Kelele mtindo nzima yani jamani. Mambo hayo mbona mnataka kunifanyia kalaa jamani? Au mnataka mwenzenu mimi nikonde? Ili niambiwe mtaani hapa nina umbwilili. Mbona mimi mnanikosesha la? Watu wa watu usiku wenyewe wengine hawalali, wanakesha maklabu, wanalala asubuhi. Ni kuwapigiza tu kelele. Au mnatakaje mimi nipeleke serikali za mitaa ili mpate kulizika au?
Basi Bi Haja, tunaomba utusamee.
Kila siku muli huyo mimi nikitaka kunitimua, oh Bi Haja sio vizuri, muli huyu ataacha kesho. Vituko hivyo. Babi Haja sio vizuri, muli huyu ndio ukae naye chini uongee naye. Jamani muuli huu wa serikali au muuli huu wa wapi? Ah, mimi nimeshachoka kelele zenu mimi. Na mambo yenu yasio na maana. Sasa kuanzia sasa hivi sitaki mtu aniite. Akiniita tu mimi ninachukua maji ya moto ndani humo, ninatoka nayo ninamwagia machoni penu. Sitaki mambo ya kuitwa itwa mimi sitaki, na chini ni relax, nitulize akili yangu.
Unadharau sasa hivi. Kwa mimi sina busara, sina fahamu kwa akili yako unavyoniambia, si ndio?
Yaani ungeitumikisha hiyo akili yako hata theluthi tu, mimi ningekuona wa maana sana mzee Korongo, kuliko unaletea mimi hoja zako za kipuuzi hapa.
Mimi mpuzi. Mpuzi. Ngoja.
Shida yangu mimi ni wewe uishi na Isabela hapa nyumbani afanye kazi. Hao wengine wote unaweza ukawafukuza tu.
Eti?
Eh.
Ah, nimekubali. Sawa. Si hiyo tu. Si hiyo tu. Na amekuja kufanya kazi. Si kazi tu mtu kufanya kazi. Si ndio mama? Mama sema kufanya kazi?
Ndio.
Basi nimekubali.
Aha. Unanifanya mimi bwege tozeni, si ndio?
Kupigwa wewe ndio unasababisha. Kwa jeuri hii inaonyesha wewe sasa hivi umepata mwanaume mwingine nje, afu unapata mimi kichwani, si ndio? Unapata jeuri hiyo. Si ndio nini? Unaumiza mtima wangu. Jinsi gani mimi nakupenda mwanamke? Nisemeje?
Kama nakuumiza mtima wako, kama mimi nakuumiza wewe, au nimekushinda, si uniache niende? Mbona unaning'ang'ania ng'ang'ania? Niache niende.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Wapenda amani na zogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri.